Kwa nini wasichana wengi hata wavulana wanaangukia kwenye hiyo shida kabla ya wakati? Shida ni nini? Kuna shida ya kiroho, kuna shida ya kiuchumi, kuna shida ya kijamii. Sawa eh? Kiroho, ikiwa uko vuguvugu, yaani hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kushinda jaribu lolote, hata jaribu lililo dogo sana. Ngoja nikupe mfano. Kuwahi kanisani, we unaona hilo ni jaribu kubwa eh? Lakini ni wangapi wanachelewa kanisani? Shida ni nini? Umeshaona eh? Kwa hiyo ukishakuwa vuguvugu, shetani atakutumia vile apendavyo. Usiwe vuguvugu, usiwe maji ya uvuguvugu, yani umoto haupo tena. Ninyi wa huku mnaelewa zaidi maji ya uvuguvugu, kwa sababu kuoga maji ya uvuguvugu huku hayaogeki, si ndio eh? Huku unatakiwa uoge tu ya moto, lakini ya uvuguvugu hayapandi. Sasa we sio moto, we sio baridi, kwaya unaimba, lakini kwa kweli wakikutafuta na duniani pia wanakupata. Hata hapo utaanguka. Sawa eh? Haya. Wasichana wengi hapa wanajikwaa kwa sababu ya kupokea vizawadi. Sababu ya kupokea nini? Vizawadi, vizawadi. Haya, tukitaka tumkamate kuku tunafanyaje? Alafu na unamwagaje unajua? Unamwekea na donyoa, unaweka ukiendelea mbele, si ndio eh? Mwisho wake akifika karibu na mlango, unayarusha kule ndani, unakaa nje. Kuku anaingia, unafunga mlango. Ni hivi. Amekuletea zawadi yake leo, umepokea. Amekuletea zawadi yake kesho, umepokea. Huwa nawapa mfano wanafunzi wa shule. Nawaambia amekuona njiani, ndio maana bodaboda wengi wanatuharibia watoto. Tena mshindwe kwa jina la Yesu. Bodaboda ninyi wenye magari wanatuharibia wanafunzi. Anakupa lifti leo, twende tu dada nikusaidie, na we unaona kweli kaka, asante. Kesho anajua kumbe masaa haya huyu mwanafunzi ndio anaenda, anakuvizia tena, anakupa lifti. Siku nyingine anakuambia sasa shika hii itakusaidia huko shuleni, anakupa 5,000 tu, wala sio nyingi. Asante. Kila siku asante. Siku nyingine anakuambia kumbe nimesahau nyumbani, basi utapitia nyumbani uje uchukue dada. Na jina anakuita zuri tu dada, na wewe unaona huyu kaka. Mtu ambaye unapokea zawadi zake uweze kumpinga. Na ndio maana mchungaji Mng'ong'o hapa alifundisha kitu cha maana. Sawa eh? Kupokea pokea vitu unakosa ujasiri. Sawa sawa. Kwa hiyo hata akilianzisha moyoni, msichana anaona kabisa hiki ninachofanya ni kibaya, sitaki, lakini alishapokea vyake vingi, atakataaje? Mwisho wake na safari moja uanzisha, mwisho wake si tayari umeshaendelea. Zawadi, unapokea zawadi za watu, we utampa nini? Unavyopokea pokea zawadi, we unampa nini? Na hapa niseme na wavulana pia. Wavulana wengi eti anafikiri akichumbia basi ni zawadi zawadi. Kwa nini we usimpe zawadi, we usipewe zawadi? Mimi wakati Urio ananiposa, nakumbuka kabisa, nilichukua pesa nyumbani kwetu nikamnunulia suruali na shati. Wakati ule kulikuwa na suruali ambazo zinakuja na mikanda yake. Sijui kama kuna watu wa zamani hapa wataelewa zile suruali. Nakumbuka nilimnunulia dark blue na shati jeupe lenye mistari ya dark blue. Si nimempa zawadi? Kwa nini wewe ndio tu wewe unatoa zawadi? Peaneni basi. Na wavulana wengine kwa kutoa zawadi hapati msichana sahihi kwake. Halo, unashindwa kujua kwamba anakupenda wewe au anapenda zawadi zako. Mwisho wake anakubali. Akiingia ndani ya nyumba unaona sio mwenyewe. Si vibaya kupeana zawadi, lakini isiwe kigezo ninyi wavulana. Huwa nawaambia wavulana, hata mama yako hujawahi mnunulia hata nguo. Amekusomesha mpaka umefika hapo, hujawahi mnunulia mama yako kitenge. Afunge afurahi, lakini una kazi ya kuhonga. We utakuwa na akili zako hazina akili, we una tatizo. Umesikia we kijana? Umesikia? Huna akili. Una kazi ya kuhonga tu. Badala ungempa mwanamke wako wa kwanza anayeitwa mama yako akakubariki, una kazi ya kupoteza pesa zako. Haya. Kwa hiyo kupokea pokea zawadi, Lakini pia kiroho kuwa vuguvugu, huna maombi, husomi neno la Mungu, lazima utaingia kwenye hiyo shida. Jambo la tatu, aina ya marafiki. Aina ya nini? Aina ya marafiki ulio nao. Kwenu huangalii TV, lakini unakaa na wenzako, mnaanza kusimuliana, wanasimulia ilivyo nzuri, sawa eh? Wanazungumza walivyo na wavulana, walivyo na wasichana. Shetani hajafa, anakunong'oneza. Unajua wewe peke yako ndio hapa usimulii. Unajua wewe ndio utaonekana kwamba una kasoro. Kubali na wewe, si kubali mmoja. Wavulana wote hiyo ni kawaida kuwa na wasichana. Wasichana wote hiyo ni kawaida kuwa na wavulana. Unajikuta umenaswa kwa aina ya marafiki. Angalia rafiki zako mnazungumza nao nini? Yale mnayozungumza marafiki, hao ndio watakuponza, kama tulivyoona katika maandiko ya kwamba wale waliponzwa na marafiki. Chagua marafiki wanaomcha Mungu, mwanangu. Usiwe na kila aina ya rafiki. Lakini jambo jingine ni kutembea usiku bila sababu yeyote. Mnaelewa hilo jambo? Yaani unatembea usiku na huna sababu yeyote. Ngoja nitafute fungu niwasomee. Sikiliza. Mithali 7, naanza fungu la 7. Nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili, akipita njiani karibu na pembe yake, akiishika njia iendayo nyumbani kwake, wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane, gizani. Na tazama, mwanamke akamkuta, ana mavazi ya kikahaba. Umesikia? Mwerevu wa moyo, ana kelele na ukaidi. Hili fungu linaonyesha kwamba huyu kijana alikuwa anatembea usiku bila kuwa na ajenda yoyote. Huyu kijana kama angekuwa na ajenda, asingeishia mikononi mwa yule kahaba. Lakini kwa kuwa hakuwa na kitu cha kufanya, usipokuwa na jambo la kufanya ni rahisi sana. Akili tupu ni karakana ya shetani. Ukisoma sababu zilizofanya Sodoma na Gomora kuanguka, watu wengi huwa tunashikilia sababu moja ambayo ni nini? Zinaa, si ndio eh? Lakini soma mafungu uone, anasema wazi kushiba chakula pamoja na akili tupu. Kwenye Biblia ya Kiingereza anaeleza pamoja na akili tupu, yani wana chakula cha kutosha, wana mali, alafu hawana cha kufanya. Kijana yeyote, mtu yeyote ambaye hana cha kufanya, akili yake shetani ni kiwanda, anazalisha dhambi. Na huyu kijana alipotembea usiku na hana cha kufanya, akakutana na huyu mwanamke mwenye mavazi ya kikahaba. Vijana wengi hawana cha kufanya, anatoka nyumbani na hana anakoenda. Ah, naona tu nitembee tembee. Kumbe nawe na ujinga unao, utembee tembee, huo kutembea tembea tuta moja lingekuwa tayari la mchicha. Kwa kufanya hivyo, shetani anakunasa. Biblia inasema ikimbieni zinaa. Anaposema ikimbieni, maana yake nini? Ina maana yenyewe inafanyaje? Inakufukuza. Ikimbieni zinaa. Usitembee, usiwe na sababu yoyote ya kutembea, uwe na sababu. Kama huna sababu usitembee. Sawa sawa. Sababu nyingine, unakuta vijana, wazazi wanajua kwamba hawa ni wachumba na kanisa pia nalo linafahamu uchumba wao ni wazi kabisa. Lakini hata katika hapo neno la Mungu halijaruhusu. Sasa hivi kuna simu nyingi, kuna mawasiliano ni mengi. Salimianeni kwenye simu kama hamna ajenda. Kutana na mchumba wako tu kama mna ajenda ya kujadili. Hakuna ajenda yeyote. Mnasema nakuja kukutembelea. Haya, mmeshafika. Hodi, karibu. Habari za huko nzuri, habari za chuoni salama, habari za nyumbani salama, habari za kazi nzuri. Si hakuna cha kujadili. Mnaanza sasa. Yani we una macho mazuri. Yani we ukiambiwa sasa una macho mazuri na aibu inakuja, si ndio? Na mwanaume ukitaka umloge aibu. Na ndio maana nawaambia wanawake walioolewa, usimkazie macho mumeo. Mwanaume akaziwi macho, mwanaume anatakiwa kuonewa soni. Soni haya. Wale waliooa na kuolewa tupungiane. Wakati mnaposana nini kilikuwa kinatokea mkitazamana? Si ndio eh? Alafu nini kinatokea? Tabasamu moja matata.
Sasa hivi eti mtu ana ndoa ya miaka 3, miaka 5, miaka 10, anamkazia macho mumewe mpaka mume anaona haya. Wewe umepita mlango gani unatuaibisha? Mwanamke yake ni macho eti. Unamwangalia mumeo kwa jicho na unaona haya. Sio unamkazia macho mpaka mwanaume ndio anaona aibu. Hapana. Hii ni kinyume na binti na mvulana. Hawa ndio wakaziane macho. Sawa eh? Kwa sababu jicho lililolegea ni silaha, ni bunduki mke anayeweza kutumia kwa mumewe. Wewe sasa usiitumie wakati wake bado. Sasa mnajikuta hamna kitu cha kujadili. Yani wewe ni mzuri ujue. Unajua na hii mikono yako mizuri. Milango mitano ya fahamu inaanza kufanya kazi, mnajikuta mmeingia dhambini. Mkishaingia dhambini, roho inawauma siku ya kwanza. Baada ya hapo roho haiumi tena. Unajua, Roho wa Mungu akiwa kwa mtu, dhambi inamuuma, lakini akiondoka. Ndio maana wengine wameendelea kufanya mambo ambayo zamani roho ilikuwa inawauma. Sasa hivi roho haiumi tena. Hata wewe shahidi. Wakati unapika vyakula na Sabato unakumbuka roho ilivyokuwa inakuuma. Je, bado inakuuma? Umekwisha. Muangalie kwanza. Na ndio maana ya hii mikutano sasa, tuamke tena. Tukaanze upya. Tembeleaneni kama kuna ajenda, mnajadili mambo yenu ya baadaye, mnajadili harusi yenu iweje. Na mnaanza mnaomba. Jamani, mimi nina kaseti ya dakika 90. Sasa watoto wengine hapa hata tukisema kaseti hawazijui. Dakika 90 Urio alinirekodi nikiimba. Imejaa dakika 90. Ukimkuta amefurahi anaweka. Ananisikiliza. Mwaka 88 alinirekodi nikiimba. Ninajua nyimbo nyingi sana mimi za Kiingereza na za Kiswahili kwa sababu ya Urio. Huu wimbo unaufahamu? Hapana. Na hapo kando yangu pacha wangu haachwi. Yule niliyewaambia yuko kule Kahama. Huu wimbo siujui. Huu haya anaanza kukufundisha. Mimi nafahamu nyimbo nyingi kwa sababu hiyo. Kuweni na ajenda ya kujadili kwa sababu fungu linasema hivi. Zaburi 11 fungu la 3. Hebu sikia hili fungu. Sikiliza hili fungu anavyosema. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Umesikia hilo fungu? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Usiharibu msingi. Usiharibu msingi. Mnakutana, mnaomba, mnajadili mambo yenu na mnapatana kabisa kwamba tunataka kuwa na ndoa takatifu. Kwa hiyo kukutana bila ajenda, mtaishia ajenda nyingine. Kukutana kwenye giza, mtakutana kwenye ajenda nyingine bila sababu yeyote. Hakuna sababu. Ndio maana nikasema ni nani anayemlenga kuku na manati na kuku ni wa kwake? Usikubali binti kulengwa na manati. Na wewe kijana utakuwa una akili, maana Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Ina maana wewe utakuwa namna gani? Utakuwa namna gani? Huna akili. Sasa binti gani anakubali kuolewa na mwanaume hana akili? Unajiletea shida mwenyewe hata kuamini. Sawa eh? Lakini amekugeuza tu chombo, hakuheshimu. Mtu ambaye haheshimu Mungu hawezi kukuheshimu wewe mwanadamu. Siri kubwa ni kumheshimu Mungu katika kila jambo. Sawa sawa. Haya, tuendelee. Lakini pia aina ya picha unazopenda kutazama, muziki unaosikiliza, magazeti unayosoma, hivyo kila kitu shetani anakitumia. Yaani shetani yeye anatumia kila kitu fursa. Sisi ndio hatujui hizo fursa. Shetani anazitumia. Gazeti kwake ni fursa, anaweka mambo yake. Redio anaweka mambo yake. TV anaweka mambo yake. Anaweka kila jambo lake. Na wewe unatakiwa uwe na hekima ya kimbingu. Danieli 1:8, azimu moyoni mwako. Ukishaazimia moyoni mwako, kwa kuwa Yesu anajua wewe huwezi, yeye atakubeba, utapita salama. Anasema katika Yohana 15:5, maana ninyi pasipo mimi hamwezi neno lolote. Huwezi kushinda dhambi. Huo uwezo huna, huo uwezo sina. Na wengine anagangamala kabisa, mimi siwezi kufanya hivyo. Yaani ukisema hivyo shetani anapiga makofi. Anasema hii ni nyama yangu nimeipata. Hatuwezi bila Yesu.
Ndio maana tunasema mng'ang'anie Yesu akuwezeshe. Mng'ang'anie Yesu mwana wa Mungu atakuwezesha. Sasa basi, mabinti wengi wamefika umri lakini wapo tu kanisani. Tukauliza swali pale asubuhi, je, msichana kumfuata kijana na kumwambia kaka, samahani, mimi nakupenda, naomba unioe. Ko. Sawa eh? Haiko kwenye maandiko. Kuna mtu alinishangaza sana, eti akamtumia Ruth. Kwani Ruth alikuwa msichana? Eti Ruth alikuwa msichana? Si alikuwa mwanamke yule mjane? Sasa unamlinganisha na yeye eti alivyoenda kulala miguuni kwa Boazi. Aya. Sasa yule si alikuwa mwanamke na mila ilikuwa inataka arithiwe, ndio maana akaenda kuichokoza ile mila. Huyo sio wa kumuiga, maana hakuwa msichana kama wewe mwanangu. Wewe ni msichana. Sasa sikilizeni. Neno la Mungu linasema hivi, uhusiano wa mume na mke unafananishwa na uhusiano wa Kristo na kanisa lake. Sawa sawa? Kati ya Kristo na kanisa, nani kaenda kumwambia mwenzie I love you, lilo langu limekudondokeamo? Nani? Ni Kristo eh? Nani kalipa gharama tena ya kifo chake msalabani? Huyu Yesu mimi sielewi kwa nini tunamchezea anayetupenda hivi jamani. Amekubali kufa eti kwa ajili yangu, wakati alikuwa na uwezo wa kuchukua udongo akafinyanga mwanadamu mwingine. Hebu fikirieni. Lakini kwa kutupenda. Na mwanaume anatakiwa afanane hivyo. Alafu kati ya kanisa na Kristo nani analisha mwingine? Halo, kati ya Kristo na kanisa nani analisha mwingine? Hata hapa ninachofanya tangu asubuhi, walichofanya watumishi wa Mungu ni Kristo analilisha kanisa lake. Sawa eh? Ni nani anamvisha mwenzake? Anatuvisha haki yake ili aibu ya uchi wetu isionekane. Huwa anasema kwa nilivyo muovu sikustahili kusimama mbele, lakini Bwana ananivisha haki yake nami nasimama mbele. Wanaume mpo? Neno la Mungu limesema ufanane na mwanaume Yesu kama anavyolipenda kanisa lake, na wewe ndivyo upende mkeo. Sasa wewe ukienda kwa mwanaume ukasema he, mimi nakupenda, na neno la Mungu linasema mume barabara anayopaswa kupita inaitwa upendo, na mke barabara yake inaitwa nini? Wakati mwanamke hana habari kabisa, mwanamke kanisa ambaye ni mimi na wewe, Yesu akatuona mbali katika wimbi la dhambi, akasema Debora, nakupenda. Hivi nilivyo mchafu hivi? Nasema yeye nakupenda. Nilipokubali tendo la kupenda na kutii likachukua nafasi, sawa eh? Maana nimeitikia ule upendo wake, kwa hiyo nimetii, sawa sawa. Kijana anapoona binti, binti hana hata habari na anamuona hapo siku zote, lakini kumbe yeye anamuwazia kwamba anampenda. Anapoanza kumwambia nakupenda, hataki, hataki, anambembeleza. Anapokubali, lile tendo la kupenda na kutii linachukua nafasi. Biblia inasema mume ni kichwa cha mkewe, kama ambavyo Kristo mwanaume ni kichwa cha nani? Cha mkewe. Na kichwa cha kila mwanaume ni nani? Kristo. Kama ambavyo kichwa cha Kristo ni nani? Ni Mungu. Sasa ukigeuza hayo mambo hayakai. Sasa niwaambie kitu. Kwa nini ndoa nyingi leo za vijana sio tamu? Vijana wengi wa kike wanaoa, wanaposa, na wao ndio wanatoa mahari. Kwa namna gani? Sasa unakuja lini jamani kwetu na wewe? Si uje tu, si uje tu. Nitakuja ila si unajua mwenzako ndio nimemaliza tu chuo, ndio sina bado kipato. Basi mimi nitakupa uje. Unapewa pesa unakwenda kutoa mahari. Hiyo ipo sana tu. Na ajabu ni kwamba ndoa zote zilizofanya hivyo zina magomvi. Anakuja kutoa ile mahari. Kwa hakika hapo aliyemuoa mwenzake ni nani? Ngoja, hamjaelewa bado. Wakati Esau anamuuzia Yakobo haki ya mzaliwa wa kwanza kwa macho ya kawaida, we unaweza mchukue binti yangu hapa ana eti nimwambie basi sasa tuuziane, we chukua tu huo ukubwa, mimi nimekuuzia. Hivi inawezekana? Mimi si ni mkubwa tu, lakini mbinguni imeandikwa. Mbinguni imefanya nini? Imeandikwa. Vijana wengi leo wanaolewa kwa uvivu wao, uvivu wa kufikiri na uvivu wa kufanya kazi. Sasa mkifika ndani ya nyumba, Mungu ameweka ndani ya mwanaume utawala uko ndani yake. Tukifika pale ndani, si ule utawala wako unataka sasa kufurukuta utokee. Lakini mimi si ndio niliyokuoa. Mimi si nilikulipia mahari yangu. Unajikuta baba umepoteza mwelekeo. Kama vile unanikubalia kubalia kila kitu kwa sababu nilikuoa. Sasa je, binti hana cha kufanya? Anacho. Sawa eh? Hata sisi wenzenu wa mama tulioolewa. Sasa kwa vile havistahili na vingine vinarekodiwa, ningewaambia wanawake wanafanana tu. Sawa, hatusemi. Unasema tu kwa vitendo. Useme ili iweje sasa? Unasema kwa vitendo na muingiza mkenge, baadaye anaona yeye ndio kaanza, kumbe wewe ndio umeanza. Si mshaelewa wenyewe? Tupongeane, wameelewa hivyo. Mathayo 7 fungu la 7 anasemaje? Ombeni nanyi mtapewa. Anasema fanyeni nini? Hivi kweli binti umeomba kweli ya kutosha? Mabinti wengi hawaombi, na hawaombi kwa sababu anataka mwanaume mwenye funguo tatu. Anataka aolewe na kijana ambaye ana kila kitu. Awe na funguo ya nyumba, awe na funguo ya gari, awe na funguo ya ofisi. Umekwisha. Vitu vinatafutwa pamoja. Ungetafuta kijana ambaye ana Yesu. Kijana mwenye Yesu ana kila kitu, niwaambie. Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Kijana anayemcha Mungu hata kama hana kitu. We unaangalia huyu kijana ana akili zenye akili, mkubali haraka. Kwa sababu mtashirikiana naye katika kutafuta. Usiangalie aliyefanikiwa tayari. Kwa sababu hapo we unafuata kule kufanikiwa, haumfuati yeye. Sawa sawa. Binti, omba, omba kwa imani. Mwambie Mungu akupe mume anayempenda yeye, kwa sababu yeye ndiye anayejua we nani anakufaa. Sawa? Muachie. Halafu kuna siri hii, si niiseme mchungaji? Niiseme. Kuna siri hii. Mwanamke ambayo sasa ndio inaendana na kule kwenye kuposa kule, kwamba kwa nini mwanamke asipose? Ni kwa sababu mwanaume yeye anavutiwa na anasisimuliwa na mwanamke kwa kumtazama. Yaani hata kama nimevaa nguo hivi namsisimua mume wangu. Lakini mwanamke, hata mwanamke aliyeolewa, hata mwanaume angekaa uchi. Wala sana sana anamtisha, lakini wala. Kwani nyie mbona mnacheka? Kwani mimi nimesema nini? Nyie mkoje lakini? Nyie mna matatizo gani? Mmesikia? Kwa hiyo kwa sababu hiyo hakuna kitu mwanamke atafanya kwa mwanaume ambaye hampendi ili ampende. Hamjaelewa. Yaani yale tunayosema fanya hivi, fanya hivi kwa mumeo ni kupalilia penzi ambalo lipo. Mmeelewa? Mwanaume ni vigumu sana kuishi na mwanamke asiyempenda. Na ndio maana wachungaji watahukumu, watabembeleza, mashemasi, ngo, atamwacha huyo mwanamke.
Irudie hiyo, hiyo ni kubwa kabisa.
Yaani mwanamke hana kitu cha kufanya kwa mwanaume asiyempenda, hana. Sawa eh? Kwa hiyo ukimlazimisha akuoe, atakapoingia ndani ya nyumba ndio atagundua kwamba kumbe hakupendi. Hawezi kukaa na wewe. Lakini ajabu ni hii. Mwanamke ana uwezo wa kuishi na mume asiyempenda tena kwa furaha. Unajua kwa nini? Kwa sababu mwanaume ana vitu vya kufanya ili mwanamke avutiwe naye. Sisi tunavutiwa na maneno matamu. Maneno matamu. Ndio maana unaangalia unasema jamani, yule mwanamke mzuri. Hi, lakini mumewe jamani akitabasamu kama analia. Sisi haituhusu. Sisi yani maneno yale matamu. Mwanamke maneno matamu yani anamfanya hata miguu haisimami. Sawa eh? Kwa hiyo wewe ukilazimisha huyo mwanaume akuoe, utaumia baadaye, huna cha kufanya. Mpaka yeye mwenyewe akupende. Na hapa niwakumbushe vijana, hakikisha huyo binti uliyempenda ukimweka kwenye mizani ya wasichana wengi abaki yeye. Yaani we mpime mpime mpime, anabaki tu yeye. Sawa eh? Ukiona kuna dosari, Sawa sawa. Lakini na wewe usisahau kwamba huowi tu mwanamke, unaoa mchungaji wa wanao, mwalimu wa watoto wako, daktari, nesi, hakimu. Sawa eh? Mwanasheria. Yaani ni sifa nyingi mno. Unaoa mchumi wa familia yako. Jamani, wanawake ni wachumi. Mwanaume ukimpa 10,000 aende sokoni harudi na kitu.
Jamani, kwani uongo? Na ili uelewe ni hivi, kijana kabla hajaoa maisha yanamsumbua. Mshahara huo huo, pato hilo hilo, akioa unashangaa nyumbani vitu vinaendelea kununuliwa. Wanaendelea kununua masofa, na mshahara ni ule ule. Kisa ni nini? Kaingia mchumi hapa. Sisi unacheza nini? Mchele shilingi ngapi? 1800. Ah, na wewe 1800 huu. Ah, mbona pale Juma yeye anauza 1600 kama huu? Basi ngoja niende kanunue kwa Juma. Kumbe wala hamna. Ah, basi njoo. Sasa unaniuzia shilingi ngapi? 1600. Ah, na wewe nanunua kilo 10, basi 1500. Haya lete. Amesevu shilingi ngapi hapo? 300 mara 10, 3000, si ndio? Anaenda kwenye nazi, anaenda sijui kwenye nini. Lakini mwanaume anaona akisema hivyo amepungukiwa. Shilingi ngapi? Tena wauzaji wanapenda wanunue wanaume kwa sababu hata bei anamuongezea.
Hata mimi siendagi sokoni.
Mimi binafsi sipendi mume wangu aniendee. Sipendi aniendee kwa sababu wanamdhulumu, sitaki. Wanamuuzia bei kubwa, sitaki. Naenda mwenyewe nikasave. Umeona mwanamke? Kwa hiyo huowi tu mwanamke, unaoa mchumi wa familia yako. Sawa eh? Mwanamke ni kitu cha thamani sana kuliko watu wanavyofikiri. Kuna akina baba hasa ukanda fulani, hata ukanda huu wa Iringa huu, wanawake wanachukuliwa kuwa duni sana. Na kwa kuwa sina muda, naomba niseme hiki kitu. Wanawake wa huku wanachukuliwa duni, wanachukuliwa si kitu, hana sei, atafanya ni aseti, ni aina ya chombo, yani ni miongoni mwa mali zake alizo nazo. Mwanamke anafanya kazi, anafanya biashara, analima shamba, mwanamume ndio anaenda kuvuna, alafu na haulizwi. Kama upo na unanisikia, ushindwe kwa jina la Yesu. Unamwaibisha mwanaume Yesu. Hakuwa hivyo yeye. Na wanatumia fungu hili hapa. Ngoja nione fungu wanalolitumia, alafu leo tulielewe hili fungu linasema nini. Wanatumia fungu hili hapa. Ala, ala, ala. Haya. Petro wa kwanza 3:7. Kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu. Ila hili la mwisho hili hawasomi hili, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiwe. Kuna wanaume maombi yao Mungu asikii kwa sababu ya hii shida ya kudharau mwanamke. Neno lililotumika hapa, hili neno kama chombo dhaifu, ni Kiswahili ndicho kimekosa neno, lakini neno lake hapa ni delicate vessel. Sawa eh? Fragile ndio neno lake, breakable. Hivi neno fragile ni neno, ni kitu gani iko cha hivyo? Ni kitu kidhaifu? Mayai ni madhaifu?
Au glass.
Eti glasi ni dhaifu? Ukichukua likombe lile la plastiki ambalo tumekatazwa kutumia, kuna aina nyingi za kansa kwenye maplastiki, usitumie. Hivi kile chombo kikipigwa teke hakivunjiki, hicho ndio, huo ndio uimara. Ukiambiwa uishi na mtu kwa akili, ina maana huyo mtu ana akili nyingi au ana akili kidogo? Unaweza ukaambiwa uishi na mwehu kwa akili. Yeah? Ina maana mwanamke ana akili nyingi. Kuna kitu wanaume hawaelewi. Jamani, kama unataka umjue mwanamke vizuri, nenda ukamuulize babu yako Adamu. Mwambie babu, samahani, eti mwanamke yukoje vile? Atakwambia we huyo aliniponza nikala tunda. Kamuulize Samsoni, eti mjomba Samsoni, eti mwanamke vile yukoje? Atakwambia huyu hafai, aliniponza macho yangu yakang'olewa. Ukimuondoa Yesu alipokuwa hapa duniani kama mwanadamu, hakukuwa na mwanadamu mwenye busara na hekima kama Sulemani. Wanawake walimfanya nini? Walimfanya nini? Walimgeuza moyo, si ndio? Alafu wewe umemalizwa na dhambi, unacheza na mwanamke. Mwanamke ni yule yule tangu kale na sasa. Kuna kitu hamjui. Mwanamke ana uwezo wa kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Na ndio maana wanaume wanaoruhusu wake zao kumpa heshima inayotakiwa wanaendelea. Si nimewaambia eh? Hiari ya shinda utumwa, na kwenda shambani, nafanya biashara, nafanya hivi kwa hiari yangu, sawa eh? Unafikiri jamaa angekuwa nipendi mimi najishughulisha hivyo iliweje? Nakaa tu hizo hizo. Mwanaume ana uwezo wa kufanya jambo moja kwa wakati mmoja. Mwanamke hapana. Ubongo wa mwanaume kila box liko peke yake. Anaweza akaingia kwenye box moja akakaa hapo hapo. Lakini mwanamke je?
Hili limeungana na hili, hili limeungana na hili, hili limeungana na hili kwa raha zetu. Mwanamke hayo mambo, mwanamume ukitumia mwanamke vizuri mnaendelea. Na ndio maana mwanaume wengi anaona kama mkewe anataka kumpanda kichwani. Yaani kama vile anataka, kumbe ni ile ana mambo mengi anayotaka kufanya kwa wakati mmoja. Tambua aina ya mke uliye naye. Sasa hao waliooa, wasiooa, jipime ubavu wako na hiyo iko kichwa unachoenda kukiingia. Unaweza ukaenda kuingia kichwa ambacho kina akili nyingi kuliko wewe kabisa. Na utaona hapo unaburuzwa. Angalia akili yako. Unaweza ukaoa mwanamke ana akili nyingi, alafu wewe unabaki tu anataka kunipanda kichwani, anataka kunipanda kichwani. Kumbe hapana, ni ana akili. Jipime sasa. Sawa sawa. Jifanye nini? Binti, omba. Mwambie Mungu vile unavyotaka. Na hiyo ninamwambia mtu yeyote aliyeoa asioa, jamani, maombi ni kila kitu. Yaani mngejua hiyo siri. Sikiliza Bwana anavyosema. Anasema mngekuwa na imani, mngeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini. Halafu yeye ndiye anayesema ombeni. Yaani yeye ndiye aliyesema. Kwani hapa amesema uombe nini? Si amesema omba? Omba unachotaka. Anasema katika Yohana 16:23 na 24, omba utapata ili furaha yako iwe timilifu. Ni kitu gani ukipewa furaha yako itakuwa timilifu? Wewe ndio unajua. Omba, lakini uombe kwa imani. Sawa eh? Kwa hiyo wewe binti uwe muombaji. Soma neno la Mungu, omba kwa imani. Alafu usimpe Mungu sharti, muachie yeye akuchagulie mume kwa sababu yeye ndiye anayejua. Kadhalika na ninyi wavulana ni hivyo hivyo. Alafu uwe mkarimu wewe binti. Mabinti wengi wa siku hizi ukarimu sifuri. Ukarimu sio kumpa mtu kitu. Sikia nikwambie. Kuna mtu anaweza akawa mgeni akija haraka sana anampa chakula. Lakini wanaoenda pale wanasema yule mama sio mkarimu. Na kuna mtu hata mgeni akienda ampi kitu, lakini wanasema we, yule mama mkarimu. Ni kwa nini? Jamani, karibu, habari za nyumbani, mnaendeleaje? Unakunjua na uso. Mabinti wetu wengi anachagua aina ya watu wa kuwaheshimu na kuwakirimu. Akiona kijana anayeona kwamba anamfaafaa, huyo ndio anamheshimu, anamheshimu tena na magoti. Kaka, shikamo. Kaka, habari. Lakini akiona yule ambaye yeye hamvutii, hana kitu hivi, hamuheshimu, hata salamu hampi. Kuna kitu hujui. Huyu unayemdharau rafiki yake ni yule unayemtaka wewe. Anapoenda kumuomba ushauri, unajua atamwambia nini? Yule binti ana kiburi sana, hutamuweza, hana heshima. Umesikia unavyojipotezea muda? Kumbe wewe ungeheshimu watu wote. Mabinti wengi wa mama wa kanisani wanawadharau, wanasema wao wa mama ni wambea, si ndio hivyo? Hujui huyu mama mbea hapa ana mama rafiki yake kule Morogoro. Mwenzangu, natamani binti wa huko kwetu ndio aolewe na kijana wangu, naomba unisaidie kuniangalilia. Na we unamdharau huyu mama, atakutaja. Umepata, umepatikana. Kumbe ungekuwa tu mkarimu. Sawa eh? Wamama unawaheshimu wamama wote. We unapata hasara gani kwenda kwa mama? Wenzenu zamani tulikuwa tunatumia kutwanga, kuchota maji. Unaenda kwa mama, unaenda, nimekuja nije nikusaidie kazi. Sasa hivi hayo hamna hata kwenda tu kwenda kumsalimia. Hebu basi binti uwe mkarimu. Na tunaona ukarimu katika Mwanzo 24 ulimsaidia Rebeka. Sawa eh? Eliezeri aliweka tu ishara yake, lakini kwa ajili ya ukarimu wa Rebeka akajikuta amekuwa mlengwa, si ndio? Haya, alafu usiruhusu kuonjwa. Hapa ndipo mabinti wengi wanaanguka. Yaani ukikubali kuonjwa, wavulana kama hana shida na wewe hasa anawasimulia wenzake. Ukipita, jamani yule binti ni mzuri. Sasa yule aliyokuonja yule, hamna kitu chochote hapo. Mi pale tayari, wewe na ukitaka nenda. Si umeona? Wavulana wanaambiana. Mtafanya siri lakini wanafanya nini? Wanaambiana, utabaki. Usikubali kuonjwa. Na wewe kijana usionjeonje watoto wa watu. Kwa sababu pia wasichana watakukataa wakijua ulikuwa na fulani, ulikuwa na fulani. Usifanye hiko kitu, ni vibaya, na tumeshasoma mafungu, tumejifunza. Alafu binti uwe nadhifu muda wote. Sasa binti gani anavaa kama mama? Hiyo tabia kwa kweli hata mimi siipendi. Yaani jamani, kuna mavazi ya mabinti, Sio mavazi yale yasiyo na adabu. Kuna mavazi ya wamama sisi na mavazi ya mabinti. Mabinti vaeni vizuri, muwe nadhifu. Sawa sawa eh? Sijui niseme. Basi tu. Namaanisha uwe nadhifu, vaa vizuri. Sawa eh? Pendeza. Na unajua nyewe wavulana, mwanamke mzuri mrembo utamuona asubuhi. Asubuhi kabla hajaoga. Unapita kwake saa 4. Unamkuta yani alivyo. He, jamani. Hapana, mwanamke ameumbiwa kuwa smart, kuwa nadhifu. Hata sisi wanawake tulioolewa, unahakikisha kwamba unakuwa vizuri. Kuna wanawake wengi akienda kanisani ndio angalau anachana nywele, angalau kidogo, lakini umkute anashinda nyumbani mwanamke. Mpaka mwanaume anaangalia anasema, ngoja hapa niseme kitu. Unakuta wababa hawa shida yao iko kwenye macho. Na ndio maana Ayubu anasema nimefanya agano na macho yangu. Shida ya wanaume wote, haijalishi mchungaji Mbaga au mchungaji mwingine, kwenye macho. Kwenye macho. Kwa hiyo ninyi wanawake mlioolewa, shika macho ya mume wako. Yatawale macho yako kwa vile unavyoonekana kwake. Onekana nadhifu muda wote. Unajua hao wanaume wanakutana na watu wengi warembo wanaojua kuvaa vizuri. Na wewe uwe smart vizuri. Sawa? Alafu wanawake wengine wakishinda nyumbani, ngoja nioneshe. Hapigi jeki. Mwanamke anatakiwa apige jeki. Umesikia? Hata kama unashinda nyumbani, unapiga jeki.
Oh.
Sasa wewe jeki hujapiga, na kwa vile wale watoto wamenyonya unakuta limefika hapa. Na mwanaume akiangalia, wanaume wanachukia. Mwanaume akikutana na mwanamke kabla hajaangalia usoni, huwa anaangalia hapa kwanza. Sasa wewe mama, hata kama umeolewa unanyonyesha, vaa vizuri. Sawa eh? Ili uendelee kushika macho ya mume wako aendelee kukupenda. Ninyi mabinti, kuweni nadhifu, vaeni vizuri. Unaokota mtisheti wowote ule, tena umeandikwa maandishi makubwa, kilimo kwanza. Alafu hapa kifuani jeki ukupiga, kilimo kwanza, alafu linakuchora. Au wengine wanavaa vitu vinaitwa vijora vile, madera. Lidera wapi na wapi na mwanamke vizuri. Tunakosea sana. Mahali kwa kuvaa nguo kwa mumeo unavaa kwa watu. Zile za kuvaa kwa watu unamvalia mumeo. Aya. Onekana vizuri muda wote kwake. Mimi haijalishi nina miaka mingapi ya ndoa. Yaani kwanza hapa ndio kwanza naposwa.
Ndio kumekucha.
Hapa ndio kumekucha, ndio naposwa jamani. Uwe mkweli, binti, kijana, uwe mkweli, ndio sema ndio. Na Yesu ndivyo alivyotufundisha. Amesema kweli yenu iwe namna gani? Ehe, nitakujibu kumbe una kijana mwingine. Huyu kijana hapa anapoteza muda wake. Atakapogundua yule kule atagundua, atakuacha na huyu naye atakuacha. Umekosa wote. Ukimfanya Mungu kuwa wa kwanza, kila jambo unalofanya lina thamani. Na hiyo siri mimi nimeijua. Tena nimeijua nikiwa binti zamani. Si niliwaambia nilikariri ile Zaburi alafu nikasema kumbe nikimcha Mungu nitakuwa heri. Mimi nataka kumcha Mungu na ni kweli nimekuwa heri na kwangu kwema. Sawa eh? Usikiza hilo fungu litamu. Utakuwa heri na kwako kwema. Unaona huo mbaraka Mungu anaokupa? Wewe kijana, unampenda Mungu, mfanye tu kuwa namba moja. Ukiwekewa mambo yako na mambo ya Mungu, kimbia kwa mambo ya Mungu. Ungekuwa wa kwanza katika kila jambo. Ndipo sisi tunapokosea. Kwa Mungu tunajivuta. Alafu unaomba unataka Mungu kwako aje mapema. Hivi inawezekanaje? Jiachilie mikononi mwake. Ikiwa wewe hukuwa muombaji, uwe muombaji na uwe unafunga. Kwa mabinti niliowaona hapo, Mchungaji Mbaga. Kwa mabinti niliowaona hapa, vijana sisemi sana, mabinti. Zile siku 10 za maombi zinazokuja, zile ni zako. Kutakuwa na harusi nyingi sana mwakani. Kutakuwa na harusi nyingi sana mwakani. Wewe unayonitazama, wewe utaolewa. Wewe hapo utaolewa, labda ukatae wewe. Lakini Mungu anataka uolewe, uende. Uende kwenye mji wako na wewe. Sawa sawa. Vijana wale wanaokaa kwao, atoke akakae kwake. Ukikaa kwenu akili haitakuja. Hamuelewi. Mchungaji Mbaga, sisi kijana wetu wa pili hajawahi rudi nyumbani tangu aliondoka. Yaani anakuja anasalimu, lakini kwamba amemaliza chuo kaleta mabegi nyumbani. Kwanza ataletaje mabegi na ni mtu mzima na maisha yake?
Anasoma na ana maisha yake. Mwanaume wa maana huyo. Atakayeolewa na yule naye amepata. Mwanaume hapa zinachemka safi. Wewe umemaliza na mabegi yako eti unarudi, hey, nimemaliza chuo kikuu. Nimemaliza chuo kikuu. Kwa miaka yote mitatu huko ulikuwa unafanya nini? Halo? Hivi sijui kama hata mnanielewa ninachotaka kukisema. Mnaelewa? Eti umemaliza chuo unarudi. Wewe ulikuwa unapata bumu wewe. Lile bumu ulikuwa unafanya nalo nini? Haya, Mungu akusaidie. Basi tusimame tuombe. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, Baba yetu, wewe ni baba yetu, umetuumba na kutukomboa, umetununua kwa damu ya thamani. Asante. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako. Neno hili ukalitie nguvu, likaote na kuzaa matunda ya wokovu. Ninawakabidhi mikononi mwako vijana hawa wa kiume na wa kike, washindie dhambi naye wazonga kwa upesi. Wapatie mahitaji yao, wainue kiuchumi sawasawa na neno lako, uwabariki kimwili na kiroho pia. Bariki na wazazi wao, kwa jina la Yesu, amina.